Katika kipindi hiki cha leo ambacho kitakuwa na utofauti kidogo na kuletea tukio moja muhimu kwa moja wa nyota wetu. Ni tukio la kumbukizi ya miaka 90. Nyota wetu huyu alifikisha miaka 90 tarehe ya 20 mwezi Aprili mwaka 2024. Tukafanikiwa kuhudhuria na tukaweza kushuhudia baadhi ya matukio ambayo yalifanyika katika siku yake hiyo na kupitisha katika baadhi ya matukio na watu wachache walioongea kuhusu yeye.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Umetimiza miaka 90 Baba Malecela. Ahongera baba, happy birthday to you.
Mheshimiwa Malecela amejitoa sana kwa kazi ya Mungu. Kama lay canon nimesema yeye ni mshauri kwa mambo ya kanuni. Na mara nyingi tunapokwama katika jambo fulani basi tunamgeukia yeye na anatushauri mengi katika kanuni za kanisa ambazo yeye anazifahamu vizuri. Lakini tu sio hilo, lakini ni mtu ambaye anajitoa sana kwa kazi ya Mungu. Ukienda kijiji kimoja kinaitwa Chinangali, yeye alijenga kanisa yeye mwenyewe peke yake.
Mzee Malecela ana unyenyekevu, yaani nashinda kueleza mnayokaa hapa. Mzee Malecela hata katika shida nyingi, Mzee Malecela alikuwa mnyenyekevu nyakati hizo. Sasa sisi tuliokuwa vijana pale na kurukaruka kwetu, ukimwangalia Mzee Malecela na Mzee Msuya wakiwa pamoja na mzee marehemu Kawawa, unajiuliza hivi wewe una guts gani za kuwa mjanja zaidi kuliko hawa watu ambao ni wanyenyekevu tu, watii, waaminifu, waadilifu. Unakaa chini ukiwaangalia wao, hata machachari yako unatulia chini unasema hapa nazidisha.
Mimi nimefika hapa John
Bwana nabii
kama rafiki yako wa siku nyingi
sana,
lakini nafikiri naweza kudemand uniite kaka kwa sababu wewe leo tunasherehekea miaka 90, mimi niko 94.
na kwa kweli ni kaka na ni kaka kwa miaka.
Lakini pili, nilikuwa mshenga wako kumtafutia kipenzi chako. Ndiye nilinegotiate katika walipompenda binti hapa mpaka wakakubaliana, tukaunganisha na Mungu akabariki mkaoana, na leo tuko hapa kupongeza kwa miaka 90 na birthday hii.
Ni kweli. Ni kweli. Hata wakati tukitoa mahari.
Lakini nataka niwaambie ndugu zangu Wagogo, John si mgogo tu, John ni international. John ni Mtanzania international. Ni vizuri mkajua hilo. Anaweza kuwa ndugu, anaweza kuwa familia hii, anaweza kuwa ya chifu na nini na nini, lakini si hapo tu. Yeye katika vitabu vya nchi yetu ya Tanzania ataandikwa kwamba katika watu 60 milioni sasa hivi tuliko, ni mtu ambaye ana hold special position.
Ndio.
Wale tuliofanya kazi naye kwa muda mrefu, ameacha mark katika nchi yetu, taifa letu, na katika Afrika Mashariki na katika Afrika na Umoja wa Mataifa. Tulipokuwa na vita Sisi na Uganda. John alikuwa Minister of Foreign Affairs. Sasa akawa anatumwa na serikali yetu wakati ule Mwalimu Nyerere kunegotiate kama tunaweza kusort out hii problem diplomatically. Alikuwa katikati ni Siad Barre, rais wa Somalia. Nakumbuka incident moja, John ametoka huko kwenye mazungumzo na Siad Barre, na Siad Barre amezungumza na Amini, akaja akashuka kiwanja cha ndege Dar es Salaam, akatuma sanduku lake nyumbani, akaja kwenye cabinet akaeleza, akaambiwa basi tumemaliza, pakia ndege, rudi huko huko na ujumbe huu. Akarudi kutoka pale Dar es Salaam kwenye cabinet room, akaenda kiwanjani. Mke wake akapigiwa simu wakati ule Zerina marehemu, peleka sanduku la bwana kiwanja cha ndege. Mke wangu alikuwa anafahamiana na Zerina na sisi tukamsindikiza John. Yule mama alipofika kiwanja cha ndege pale Dar es Salaam, badala ya kwenda kumwaga bwana wake akalia. Asema sasa mimi nimeolewa na mtu, kazi yangu mimi ni kupokea sanduku, yeye anakuja anateremsha sanduku linakuja nyumbani, alafu linatoka nyumbani nampelekea kiwanja cha ndege aende kwa mambo ya nchi. Sasa hayo ya mama na John shauri yao, lakini nataka niseme kwa commitment ya nchi alifanya ile kazi, na nafikiri tulifanikiwa kwa kiasi kubwa yalifanya. Kwa hiyo John tutakukumbuka na utakumbukwa kuandika kwa commitment kubwa hiyo.
Ya watu waliopata bahati ya kulelewa na Mzee Malecela katika shule ya uongozi, mimi ni mmoja. Na jambo moja nililojifunza kutoka kwa Mzee Malecela, kwangu mimi ana sifa kuu tatu. La kwanza, Mzee Malecela ana uzalendo mkubwa sana wa taifa hili. Akiwa na jambo lake na mbele yake kuna jambo la taifa hili, anaachana na lake, anachukua la taifa.
Katika kuongea na Mzee Malecela kwa mara ya kwanza amekiri hadharani yeye ni mpenzi wa timu ya wananchi, yani Yanga, Young Africans. Kwa hiyo ninaamini kabisa birthday yake jana imepata zawadi kubwa ya timu yake anayoipenda toka mwaka 1950 akiwa mwanafunzi wa St. Andrews College Minaki kuwa imeshinda magoli 2-1. Kwa hiyo birthday sana.
Mheshimiwa Dr. John Malecela, hongera sana kutimiza miaka 90. Nimekaa hapo nikawa najiuliza ni chakula, ni hekima, ni maarifa, yani sikupata majibu, lakini nikawa nashangaa kuwa watu wamefika miaka 90 wakiwa bado na nguvu na afya nzuri na kila kitu. Hongera sana. MC alikuwa anasema ni ukifika miaka 60 unaambiwa forgotten, eh? Anasema prepare, learn to be forgotten. Mimi nikasema learn to be remembered. Kwa sababu nimeona watu wanakuandika sasa ndio wanakukumbuka vizuri kuliko hata labda wakati hujafikisha miaka hii. Leo wamesema toka jana, wiki yote nasikia alikuwa hivi, alikuwa hivi. Nafikiri ndio wakati wa kukumbukwa zaidi, na leo nimeshuhudia viongozi wakubwa wa hawa katika eneo hili.
Sisi kwetu ni baba, na mimi niko hapa shahidi wa kusema jinsi ambavyo baba yetu aliweza kubalance maisha ya kazi na maisha ya kulea watoto wake. Zamani mwanzo, wakati sisi tukiwa wadogo, nilimuuliza baba kwa nini wao walipata majina yote ya kizungu, John, yani kwao Michael. Akasema, wanangu, nimewapa majina ya kienyeji ya Kigogo kabisa ili mkumbuke mlikotoka. Dunia inabadilika, watu wanakwenda sehemu mbalimbali, lakini ukilitaja tu hilo jina mtu anajua umetoka wapi. Mimi nimekuwa niko Marekani muda mrefu, lakini nikisema Sechelela watu wanasema ha, we ni Mgogo.
Nawaambia ndio, mimi ni Mgogo. Kwa watu wengi ambao walikuwa wanafanya kazi na baba, kitu kikubwa walichokuwa wanatuambia siku zote ni kwamba baba yenu anawapenda sana nyinyi watoto wake, anawapenda sana. Na sisi jibu kila wakati ni kusema na sisi tunampenda sana baba yetu, lakini alikuwa sio kupenda tu, alikuwa anapenda kwa vitendo. Ni wakati sisi tuko shule sekondari, marehemu kakaangu alikuwa Ilboru, mimi nilikuwa nasoma Weruweru, nilikuwa Moshi, dada yangu alikuwa Kilakala. Sasa kila mwaka kwenye kila shule kuna kitu inaitwa Open Day au Parents Day ambayo wazazi wanakaribishwa, tunafanya gwaride na wanatembezwa kwenye mabweni, wanaangalia mashule yanaenda vipi. Sasa kwa bahati mbaya mwaka huo Parents Day ilianguka siku hiyo hiyo moja, siku hiyo ambayo Parents Day ilikuwa Weruweru, Ilboru, Kilakala, siku hiyo moja. Kwa hiyo dada yetu marehemu Dr. Mwele akatutayarisha akasema, jamani, haiwezekani baba akawepo sehemu zote tatu kwa mara moja. Lakini kwa kuwa kati ya sisi wakati huo mimi ndio nilikuwa mdogo, most likely atakwenda Moshi kwa Seche. Kwa hiyo siku hiyo ya paredi mimi nilikuwa kwenye gwaride, nilikuwa kwenye bendi. Kwa hiyo tumeingia tunapiga gwaride, mimi napiga bendi, naangalia hivi namuona baba yuko pale. Kwa hiyo nilifurahi sana, nikafarijika, nikajua kwamba akaja kwangu tu. Kwa hiyo tulipokwenda tumefika nyumbani sasa, siku hiyo tumekaa tu kwenye mazungumzo, muda umepita kwenye mazungumzo, dada yangu mkubwa marehemu Mwele akasema, namshukuru Mungu kweli kwamba baba aliweza kuja kwenye shughuli yangu, japo alikuja jioni. Kakangu akasema, na mimi namshukuru sana kwamba alikuja kwenye shughuli yangu japo alikuja asubuhi. Kwa hiyo siku hiyo nikatambua kwamba baba alianzia Arusha Ilboru saa 2 asubuhi, saa 4:30 alikuwepo Weruweru na saa 10 jioni alikuwa Morogoro Kilakala. Katika hiyo siku moja alikwenda kwenye shughuli zetu sisi wote, na bado akiwa ana majukumu yake ya serikali. Kwa hiyo sisi kila siku tunasema kwamba baba yetu alikuwepo kwenye maisha yetu, kwa sababu kuna wengi viongozi ambao wanakuwepo, lakini mara nyingi inakuwa ngumu sana kubalance kuwa watoto wako na familia. Sisi baba yetu alitupa wakati wetu kila Jumapili kuanzia saa 4 tukitoka kanisani mpaka saa 12, ule ulikuwa ndio muda wetu. Anatupeleka kuogelea, anatupeleka sehemu mbalimbali. Sisi utalii wote wa ndani ya nchi hii ya Tanzania tumepelekwa na baba.
Nami niungane na waalikwa wenzangu kumpongeza mzee wetu kwa kufikia umri huu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia umri mrefu, na sisi Watanzania tukaendelea kufaidika na busara, hekima na ushauri wake katika kuiletea maendeleo nchi yetu kutokana na uzoefu mkubwa alionao katika uongozi, katika siasa na katika diplomasia ya kimataifa. Sote tunatambua na kuthamini mchango mkubwa wa mzee wetu katika nafasi mbalimbali za uongozi na utumishi katika taifa letu. Katika nafasi hizo, Mzee Malecela amekuwa mfano mzuri wa kuigwa katika kusimamia na kutekeleza majukumu yake kwa weledi, akiwa mtumishi wa umma, mkuu wa mkoa, mbunge, balozi wa nchi yetu katika maeneo mbalimbali na waziri katika wizara mbalimbali hadi kufikia kuwa waziri mkuu na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuwepo kwake katika ngazi za juu serikalini kwa muda mrefu ni kielelezo cha uhodari na uwezo wake mkubwa wa uongozi. Mzee Malecela alitoa mchango mkubwa katika ukombozi wa kusini mwa Afrika alipokuwa waziri wa mambo ya nje na pia alipokuwa kwenye kamati ya kuondoa ukoloni ya Umoja wa Mataifa. Lakini kubwa la kujivunia ni kuwa alikuwa miongoni mwa watu 7 wenye busara kutoka nchi za Jumuiya ya Madola walioteuliwa na jumuiya hiyo kujadiliana na serikali ya makaburu ya Afrika ya Kusini. Juhudi hizo zilisaidia kuachiwa huru kwa Nelson Mandela mwaka 90 na baadaye nchi hiyo ikapata uhuru. Kuna mengi ambayo tunaendelea kuyafurahia juu ya Mzee Malecela ambayo yako kwenye nyoyo zetu, nyoyo za watu wengi. Sitoweza kuyataja yote, lakini itoshe kumwambia kwamba bado tunahitaji ushauri wake, hekima na busara zake.
Naam, baada ya tukio hilo kukamilika, tukapata fursa ya kuongea na nyota wetu John Samuel Malecela pamoja na mke wake mpenzi Anna Kilango Malecela. Wakaongea mengi kuhusu maisha yao wao, familia pamoja na taifa la Tanzania. Karibu.
Birthday to you. Tumekusanyika kukupongeza baba, miaka 90 sio mchezo baba, umeifikisha leo tarehe 20, umefika 90. Ahongera baba yetu, Baba Malecela, ahongera baba, Baba Malecela ya. Hongera baba, hongera baba, hongera baba yetu, Baba Malecela baba.
Naam, katika siku hii kumbukizi ya miaka 90 ya kuzaliwa, babu, kwanza tukupongeze sana kwa ajili ya kufikisha miaka 90. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Tungependa kufahamu hii siku wewe kwako umeipokeaje tukio hili kubwa?
Asante sana. Kwa kweli siku ya leo nimepokea vizuri sana, na ninataka niwashukuru wote walio shiriki katika kuiandaa, na hasa mke wangu, kwa sababu nilimuona tangu juzi anafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo nina mtemi na kushukuru sana, na kwa kweli ndio nimeiona siku hizi mbili, jana na leo, zilikuwa zote za aina yake, zilikwenda vizuri bila matatizo yoyote. Kwa hiyo mimi kama mlengwa nimefurahiwa sana.
Nigeukie kwako mama. Nini kilikuvutia ukaamua kupanga kufanya tukio kubwa hili la kumbukumbu ya miaka 90 ya kuzaliwa kwa mzee?
Kwanza hata yeye nikisema atashangaa. Mimi na kama siku 10 namwambia mzee Malecela, hivi unajua hiki kitu ni kikubwa? Ananiangalia, unajua hiki kitu ni kikubwa? Mnajua niwaambie kwa nini mimi nakisema ni kikubwa? Hiki kitu cha mume wangu kutimiza miaka 90 nakipa ukubwa wake, umuhimu wake, kwa sababu ina maana mpaka nifike hapo niongeze miaka 22. Sijui mmenielewa wanangu. Ina maana hapa nilipoketi hapa sasa hivi niongeze miaka 22 ndio nitaketi nizungumze kama anavyozungumza yeye, kitu ambacho kwa maisha ya sasa ni kigumu sana.
Kwa miaka zaidi ya 20 ambayo umekuwa pamoja na mzee Malecela, ni kitu gani cha muhimu sana ambacho umejifunza kutoka kwake?
Wameyazungumza wote waliozungumza, watu waliozungumza, hakuna aliyezungumza uongo hata mmoja. Mzee Malecela ni mvumilivu sana. Vitu anavyovumilia mimi huwa nasema wanavumilia hiki kwa sababu mimi siwezi. Anamvumilia mtu mzembe. Mtu mzembe unamvumiliaje? Siwezi. Anamvumilia mtu mvivu, namna tu anavumilia kimya, kitu ambacho siwezi. Kwa hiyo mzee Malecela ameumbwa tofauti sana. Aidha make mimi wanangu, mimi ni mwalimu by profession. Aidha Malecela amerithi, make binadamu unarithi na unakuzwa navyo. Aidha amerithi kati ya wazazi wake au ndiyo makuzi aliyoyapata, kwa sababu uvumilivu alionao Malecela sidhani kama kuna binadamu mwingine, sijui anaweza akamvumilia mtu yoyote.
Mzee, kuna watu huwa na ndoto na isivyo bahati wengine huondoka duniani kabla hawajatimiza. Wewe bado una ndoto?
Ndiyo.
Oh, kama zipi?
Nina ndoto kwamba sasa Mungu aniwezeshe maisha haya yaliyobaki yawe ya starehe, yawe ya raha, yawe ya amani, upendo, Na mshikamano kwa hao walio karibu yangu, kwa sababu sasa hivi mimi sina muda na ugomvi. Nachoshwa sana na mtu ambaye anataka kuja kwa karaha, kwa ugomvi. Sina muda wa ugomvi. Kwa hiyo kwa matumaini yangu ni kwamba nitaishi maisha hayo, kwenda shamba nikaona mimea ilivyomea vizuri, nikaenda nikakuta zabibu zangu zimezaa vizuri. Hayo ndiyo nitakayotaka. Niende kwenye zizi la ng'ombe nikute mbuzi wamezaa, kondoo. Hayo ndiyo yatanifanya niwe na maisha ya starehe.
Wewe ni mmoja wa waasisi wa taifa hili na ni mzalendo mkubwa sana kwa taifa la Tanzania. Ndoto yako ni ipi kwa taifa hili la Tanzania?
Mimi sijui, lakini nadhani Tanzania itaendelea kuwa ni nchi ya amani, mshikamano na upendano kwa miaka zaidi ya 20 ijayo. Kwa hiyo mimi nina hakika Tanzania nitakayoishi mpaka niondoke itakuwa ni Tanzania ya amani na utulivu kama ilivyo sasa hivi.
Katika hii miaka 90, neno gani ambalo unaweza kaliachia familia yako kama urithi kutoka kwako?
Mimi kama ningependa kuwashauri watoto wangu, wajukuu wangu, nasema wawe na kitu kimoja ambacho wakishike sana, ni kiasi. Kipenda kitu kipende kiasi. Ukila chakula kula kwa kiasi. Kinywa pombe kunywa kwa kiasi. Ukishatoka tu kwenye mstari wa kiasi, basi maisha yatakuvurugia. Kwa hiyo na wao naomba kama wana ndoto, wawe na ndoto za kiasi, sio za mengi halafu yanakushinda, ndio watu wanapata msongo wa mawazo.
Tunaamini kwamba siri ya mafanikio yako na miaka 90 imefungamanishwa na mrembo wako Bi Anna Kilango Malecela.
Ndio
Sasa leo katika hii miaka 90, mpe maneno mkeo.
maneno mazuri kwa mke wangu ni kwamba na hata mara nyingi usiku naamka tu namwamsha, namwambia mke wangu nakupenda.
Oh.
Kwa hiyo nadhani ni hilo la mwisho, lakini sisemi tu nakupenda, maana yake ukisema unampenda mtu anakusoma uso. Yeye kakwambia sasa hivi kwamba profession yake ni nini?
Mwalimu.
Ni mwalimu. Kwa hiyo anajua kusoma watu. Kwa hiyo kwanza nauweka uso usomeke kweli kwamba nampenda, alafu ndio namwambia.
Oh, sawa sawa. Haya, tukugeukie mama.
Ndio.
Ehe. Katika miaka hii leo 90 ya mzee Malecela, ahadi yako kwake ni ipi?
Mngependa nisikie kweli?
Tunataka tusikie.
Mngependa muisikie?
Naam.
Huwa namwambia kabisa baba yenu, namwambia John, unazungumzwa vizuri kwenye nchi yako, usije ukatetereka, nenda hivi hivi mpaka mwisho wa maisha yako. Na ndio ninalomwambia mume wangu, kama leo umezungumzwa vizuri sana, kila aliyesimama amekuzungumza vizuri, usije ukakubali huu uzuri uliozungumzwa hapa ukaondoka. Kwa sababu kama tunamkumbuka Mzee Mwinyi anasema hadithi, basi hadithi ziwe ni nzuri. Na leo yeye amezisikia hadithi zake zikiwa nzuri akiwa hai, basi apende hivi hivi hapa alipo, anavyoendelea kuanzia 90 kwenda mbele, asisogee akaenda hivi, labda asogee kwenda bora zaidi.
Bado hujatuambia ahadi yako kwa mzee Malecela.
Mimi anajua nampenda, namsikiliza. Kuna mahali mnabishana, lakini kwa heri mnabishana ili kuwe na heri, lakini ni rafiki yangu mkubwa.
Anapofanikiwa mwanaume, mwanamke yuko nyuma yake. Hasa sasa huyu mwanaume ambaye ni kioo Tanzania nzima inamwangalia, Afrika na dunia, ili aendelee kusimama katika mstari. Tunategemea wewe umesimama vizuri katika nafasi yako. Unaweza kuwashauri vipi tena wanawake wengine ambao nao wana watu wakubwa kama kina Malecela kwenye maisha yao?
Wanawake tuko hivi, unaangalia mume wako afanye mema, kwa sababu akisema kwamba ni mwema lazima unajumlishwa hapo. Kwa hiyo wanawake sisi kila wakati macho yetu yanafunguka kwa waume zetu watafanya nini. Na msidhanie mkiwaona hata wenzangu hawa kina mama Salma Kikwete, kina mama Mwinyi, mwanamke yote kwa ujumla, kwamba huko ndani hasemi na mwenzie, anasema na mwenzie na anamkosoa mwenzie, anamkosoa mwenzie. Of course nao wanatukosoa. Kwa ukweli tunasimamia sana matendo ya waume zetu. Tuna bahati wale ambao ukimwambia mume wako kitu anapokea. Ukimwambia umeniambia 1 2 3, lakini mimi naona hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa usifanye hivi. Wengine wanapokea. Mimi na bahati mwenzangu anapokea, kila mkiongea mnashauriana. Lakini kuna wanaokataa au anakubishia anakuambia kwani mimi sina akili? Baba hayuko hivyo.
Kwako birthday boy, ushauri wako kwa viongozi wa Tanzania ni upi? Tukifahamu kwamba wewe sifa yako ni kiongozi ambaye una uzoefu mkubwa sana kuongoza taifa hili, Afrika hata na dunia. Kwa viongozi waliopo sasa, unawashauri nini ili na wao kuja kufikia miaka ya 90 huko tu waweze kuwa na hadithi nzuri kama ya kwako?
Mimi kwa kiongozi yeyote wa ngazi yoyote awe na vitu viwili. Cha kwanza, awe na subira ya kusikiliza watu. Mtu anakuja kwako haraka haraka, wo, wo, wo. Kaa umsikilize, kwa sababu kusikiliza ni sehemu ya kuridhisha watu walio na matatizo. Hata kama hukutatua tatizo lake, lakini ukimsikiliza anaondoka pale na imani kwamba kweli amenisikiliza. Lakini la pili, tusiwe wepesi wa kuamua. Tusiwe wepesi wa kuamua tu. Hapo hapo ndio watu wanasema yule ukimwambia kitu analipuka. Sasa ukiambiwa binadamu unalipuka, sio sifa nzuri kwanza. Kwa hiyo tuangalie, tusikilize watu, tuamue na tuwarudishie majibu.
Tunawashukuru sana, asante sana babu, asante sana bibi, tunashukuru sana kwa kutupa nafasi.
Asante mjukuu.
Asante babu, imekuwa ni heri sana kuweza kushiriki katika siku hii. Asante kwa kutualika mama, lakini asante pia kwa kushiriki katika mahojiano haya. Mungu awabariki na kutakia maisha marefu zaidi baba na mama, ufike zaidi ya miaka 90 ya baba. Asante.